Na huwa nawaangalia kweli wabunge wa CCM ambao wengine huwa wanajisahau, wanashindwa kuelewa kwamba tuna jukumu la kujibu ilani ya uchaguzi, nao wanageuka kule. Unamkuta mwingine anazungumza, tukienda hivi tutashindwa. Kwa nini unaendelea kuwa humo? Siondoka. Wewe nakupongeza sana. Ulisimama, nilikuwa nafuatilia vizuri, mwenyekiti akawa anajaribu kukuzibaziba wa kikao cha siku hiyo, na kwa sababu mwenyekiti huyo huyo alihusika kuzitengeneza hizo sheria mbaya za wakati ule, alishiriki kuharibu hizo sheria, akawa na kuzibaziba, hukukata tamaa, ukavumilia, akaruhusiwa mtu wa kukupiga, ukavumilia, akaruhusiwa mwingine, na kupongeza. Nikasema wewe unastahili hiki ulichokipata. Nenda kashirikiane na wenzako kwenye Wizara ya Kilimo, mkafanye mabadiliko makubwa kwenye Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo inaajiri watu zaidi ya 70%. Tukawatendee mema wakulima wetu. Nafurahi kwa mfano kwa sasa hivi ufuta mwaka jana walikuwa wananunua kwa shilingi 1800, 1500. Umepanda mpaka kwenye mnada unauzwa 2900 sasa nafikiri. Hicho kitu kizuri. Lakini ukienda kule Kagera, bei ya kahawa Tanzania iko chini kuliko bei ya kahawa Kagera nani Uganda, na watu wanahangaika kuvusha kwenye maji. Wizara ya Kilimo ni lazima mfikirie, kwa nini nikivusha tu huu mto bei kule inabadilika? Wao wanauza wapi kahawa? Sinafumu walete wa Uganda waje wanunue, wawape bei nzuri hawa wa Tanzania. Msilazimishe vyama vya ushirika kununua wakati vingine vinawakopesha. Kama vimeshindwa, leteni mtu binafsi anunue ili kusudi wananchi wangu wapate bei nzuri. Kama yuko mtu Uganda anatoa bei nzuri ya kahawa, mleteni Tanzania aje anunue huku huku, ili wananchi hawa wasihangaike. Mpaka wengine wanachanganya maharage na kahawa ili kusudi wavuke tu. Wanavuka hivyo kwa sababu wanajua upande ule kuna bei nzuri. Ni lazima mtengeneze strategy za kuwasaidia wakulima hawa. Wanalima haya mazao kwa gharama zao. Kahawa iko hivyo hivyo. Nasikia kwa pamba napo wameanza kukopwa. Vyama vya ushirika mnavilazimisha, leteni watu wengine kama ambao hawataweza kukopesha watu. Kasimamieni haya mazao, mkashirikiane, mkawe aggressive. Mimi ninajua mnaweza mkaleta a lot of changes. Lakini kikubwa nakupongeza Mheshimiwa Naibu Waziri, umesimama kwa kuzungumza ukweli ulioko ndani. Wapo waliokuwa wanataka popularity, wanasema watachomewa nyumba, watafanya fujo, wakafanya basi. Nilimwambia Waziri Mkuu kwamba nataka wafanye fujo na nitaanzia kwenye jimbo lake, mumuulize yuko hapa. Kama kuna shangazi zake ndio ningeanza.